Jifunze kusikia na kufuatilia. Unachosikia ukikifuatilia kina uwezo wa kuharibu au wa kutengeneza. Maisha ya watu yanaharibika, si wao, ila kuna sauti wameisikia wakaifuatilia ikawafikisha mahali walipo. Kuna sauti za kusikia na kufuatilia, na kuna sauti za kusikia na kupuuza. Watu wengi wamegombana, marafiki wengi wamegombana, ndoa nyingi zimegombana, si wao, wamesikia sauti wakaifuatilia. Kile ulichosikia na kukifuatilia kina mambo mawili, kinaweza kikaamua utaratibu wako ukabadilika ukawa mzuri, au utaratibu wako ukabadilika ukawa ovyo. Kuna watu sahii Mungu akiwatazama anasikia kichefuchefu, lakini walikuwa watu wazuri tu, ila walisikia sauti wakaifuatilia, ikabadili mtazamo wao, ule mtazamo ukawatenga na Mungu wao. Hivi una habari mpaka leo kuna watu wanaabudu bure? Sasa wanaabudu Mungu aliyowakataa. Kwa nini kawakataa? Kuna sauti waliisikia wakaifuatilia. Nisikilize mwanadamu, itakusaidia. Ukiona mtu amekwambia yule mtumishi pale hafai, yule mtumishi amekengeuka na njia za Mungu, it is okay, but unayo nafasi ya kusikia na kufuatilia. Kwa nini uishie kwenye kusikia? You are worse. Wewe umekuwa ni mtu kiziwi wa aina gani ambaye wewe ukisikia tu, ukisikia tu? Ngoja nikwambie, itafika mahali utakasirika watumishi wote wa ulimwenguni hapa. Usiishie tu kwenye kusikia, maana aliyokuambia na yeye amesikia. Nataka nijue hiyo sauti aliyosikia ni ya nani? Wewe uliwahi kufikiri kama Eva alimwambia Adamu Mungu hafai, na yeye akasikia sauti kwamba Mungu hafai? Kwa nini uishie kwenye kusikia? Kwa nini usisogee mbele zaidi? Kile ulichosikia kina tafsiri maisha yako. Kuna kusikia, kuna kufuatilia. Kuna watu special ambao milango ya kuzimu imefunguliwa kwa ajili yao. Wanasikia sauti za kuzimu kama Eva. Wametumwa kufanya assignment ya kuendelea kuharibu Ukristo na Wakristo. Sikia lakini fuatilia. Ukijiridhisha wewe unaweza ukaenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu, nimejiridhisha, nimegundua huyu rafiki hanifai. Nimejiridhisha, nimegundua mtumishi hafai. Nimejiridhisha, nimegundua huyu ndugu hafai. Nimejiridhisha, nimegundua hii kampuni haifai. Unasema mtumishi Geoffrey unaongea kitu gani? Unisikilize vizuri. Maandiko yanasema hivi, ndugu wawili Yakobo na Esau, mmoja alisikia njaa, alafu mmoja akamwambia nataka niponye njaa yako, lakini kuiponya kwake ninakutengenezea chakula, wewe ule chakula, ila wewe unipe haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau alisikia sauti, hakuifuatilia, kwamba alikuwa ananyang'anywa haki yake ya umilele. Alichosikia yeye ni njaa, akachukua maamuzi ya ghafla. Ogopa kuchukua maamuzi ya ghafla ya kipindi kirefu yatakayoumiza maisha yako ya umilele. Maandiko yanasemaje? Nyakati hizi Mungu anaongea na sisi kwenye